Mnataka kurudi kwa moto ama mnataka kuokoka? Mnataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni Baba. Nawaambia, njia ya kuokoka ni nini? Njia ya kuokoka ni nini? Afadhali mzee ambaye ni mtulivu, ambaye hana haja ya kujaza mifuko yake, ambaye atachunga masilahi ya watu yake, badala ya mdomo tamtamu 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 tamtamu, lakini akiingia ni wale wa kufanya moja yako, nusu ya mwananchi, mbili yako na tano yangu. Na mnawajua nyinyi, mnawajua. Nimekimbizwa mpaka nimetoa jasho, mpaka Baba amekuja kuniokoa upande mwingine. Wale wanataka 2022, shauri yenu, mimi niko nyumbani. Hii kijana anaitwa Ruto, unajua kila weekend anatanga tanga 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 kila pahali. Atakuwa anapitia hizi machorochoro, akiona kuna kitu inaenda kona kona, mumwambie. Si uheshimu wewe. Tumeagree, mumesema 60 days turudi kwa uchaguzi. Jubilee, we are ready. Na tunataka IEBC watangaze siku. Na sasa kwa sababu tunasikia wenzetu ndio wamerudi kesi tena, oh, sasa lazima tuwe na IEBC mpya. Let me tell you, let me tell you, we've been here before. They chased out the old IEBC. If they think we don't have that time, if you have accepted all the rest of the results, let us accept the ruling. Maraga, don't interfere. And don't think that because our friends shout and we keep quiet, that we are scared of you. No, we are not. We are not. You've done your ruling, we have respected it. Let IEBC do their job. Let them declare the date. And Raila, let us meet at the ballot. Si ni namna hiyo? We are not bothered with courts anymore. Koti wamemaliza kazi yao. Wamesema turudie. Hao, si namna hiyo? Na wamesema IEBC within 60 days. Bas. Twagojea debe. Na twataka siku itangazwe haraka. Haraka. Yeah. Kama hawa watu wanataka UN, waende wafanye UN wawe agency wao, wafanye yote, sisi hatujali. Na wengine sasa leo wananipiga. Sasa mimi nasema jameni, mnanigonga mimi. Na mimi niliwaambia twende nomination, wananchi wataamua. Sasa wananchi wakiwaambia waende nyumbani, makosa yangu mimi ni nini? Mimi nimefanya makosa gani? Na mimi sikutoka hata nyumba hii. Wananchi ndio wamepiga kura na wamesema wamechoka na wewe, wanataka mwingine. Sasa unanilaumu mimi namna gani? Si ni mwananchi ameamua? Au jameni, kwa namna gani? We are paying these people and we have offered these people more money than even doctors in the private sector receive. An intern today is being offered more money than a medical practitioner working at Nairobi Hospital, Aga Khan Hospital, Mater Hospital, and only for working 2 hours a day in a government hospital, and then they run to do private practice in their clinics. This is blackmail and we are not going to entertain it. Wacheni siasa ya uchafu. Wacheni siasa ya kufikiria ati kwa sababu umeonekana ukiandikwa hapo ati unati. Mimi nimewaambia kama rais wa Jamhuri ya Kenya, na nimebakisha miaka 4 Mwenyezi Mungu akinipatia uhai. Mimi niko kwa kazi. Mimi sina hiyo ujinga, hiyo utoto utoto ya kwenda kila siku. Mimi I am not there. Waamuzi hata kama hatukubaliani, twagojea debe. Turudi ya kazi, hamna shida.
Wananchi waamue, na vile wataamua sisi tutakubali na tuendelee. Raila amesema hapa ya kwamba Uhuru astahili kuheshimu wazee. Mimi naheshimu wazee. Mimi namuomba tu na yeye aheshimu waamuzi wa Wakenya. Tafute hii kitu polepole, kila mtu. Nyinyi ni kutafuta, sisi tumekalia na hatuna haraka ya kuondoka. Si namna hiyo. Niliambiwa nikiwa pwani, niliona Mswahili mwingine akitaja hapo akasema watu waelezwe kumeza mate sio kukula nyama. Kwa hivyo wenzetu, endeleeni kumeza mate, lakini nyama tutakula. Sasa si nyinyi mzime hiyo mavitu yenu na muende. Kazi imekwisha. Kwa hivyo mimi sina mengine mengi jameni. Unless mtaninunulia lunch sijui. Safari hiyo ingine nitakuja tukule na nyinyi. Niliona jana kuna pahali hapa. Nitakuja kuwa join safari hiyo ingine. Declare the date. And Raila, let us meet at the ballot. Si ni namna hiyo? We are not bothered with courts anymore. Court wamemaliza kazi yao. Wamesema turudie. Hao, si namna hiyo? Na wamesema IEBC within 60 days. Bas. Twagojea debe. Na tuwataka siku itangazwe haraka. Haraka. Yeah. Kama hawa watu wanataka UN, waende wafanye UN wawe agency wao, wafanye yote, sisi hatujali. Na wengine sasa leo wananipiga. Sasa mimi nasema jameni, mnanigonga mimi. Na mimi niliwaambia twende nomination, wananchi wataamua. Sasa wananchi wakiwaambia waende nyumbani, makosa yangu mimi ni nini? Mimi nimefanya makosa gani? Na mimi sikutoka hata nyumba hii. Wananchi ndio wamepiga kura na wamesema wamechoka na wewe, wanataka mwingine. Sasa unanilaumu mimi namna gani? Si ni mwananchi ameamua? Au jameni, kwa namna gani? We are paying these people and we have offered these people more money than even doctors in the private sector receive. An intern today is being offered more money than a medical practitioner working at Nairobi Hospital, Aga Khan Hospital, Mater Hospital, and only for working 2 hours a day in a government hospital, and then they run to do private practice in their clinics.